Nashukuru wote waliokuwepo hapa. Ndio kidogo tutakiwa tuanze press yetu muda kidogo, lakini kwa sababu ya ziko nje ya uwezo kuchelewa. Tunaendelea kuwashukuru kwa sababu wakati wote mmekuwa mko na sisi katika shida na raha. Na miongoni leo wakati tunaanza press yetu ilikuwa ni miongoni mwa hizo kidogo shida kidogo, lakini nawashukuru kwa uvumilivu wenu, asanteni sana. Lakini niwashukuru sana ndugu zangu SBC, zangu wa Pepsi, tufikisha miaka 5 tunafanya kazi pamoja, lakini sio tu mitano, mitano ya mafanikio. Najua kama mwanamuziki kitu chochote tunachoshirikiana nacho kisipofanya vizuri kwangu mimi na kweli naharibia hata career yangu, lakini nimepartner na watu waliokuwa sahihi na hawajaniangusha, na sio wao tu pekee, lakini wateja, mashabiki, wadau, kila mtu kuhakikisha kwamba anaifanya Pepsi kuwa ndio kinywaji nambari moja nchini Tanzania. Heshima kubwa kwangu, heshima kwa partner zangu naoshirikiana nao, na kwa sababu hiyo tumekuja na kampeni mpya, chupa yetu mpya ya mililita 350, mwamba wao. Kama alivyosema kiongozi wangu hapa, kwa nini tunaita mwamba? Kwa sababu hichi kipindi chote imekuwa inatawala, imekuwa ndo soda nambari moja, kinywaji nambari moja, ambapo kiukweli na kwa kipekee tuwashukuru sana nyinyi kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwa watu waweze kujua uzuri wake, ubora wake. Imerahisisha pia hata kinywaji chetu kuwa kinywaji ambacho kinaongoza, kinanywewa na watu wengi sana tofauti tofauti. Watu wengine wakijaga hapa wanaulizaga vinywaji vingine nchi hamna. Kwa nini wanauza? Lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tena vifikika wanaofikia sisi hawana bahati ya kupendwa, kukubalika kama inavyopendwa Pepsi. So mimi nashukuru sana Pepsi, wananiheshimisha. Hata wakijaga wageni sometimes wakifika tu pale mibango inayochafukaga kwanza, yani wageni wangu wakifika hapa mishuzi wanatetemeka. Unajua Simba kweli Simba. So nashukuru Pepsi, yani nimepartner na watu ambao sahihi. Na leo kidogo nime disappoint, nimechelewa kufika hapa, mtaniwia radhi do partner hizo, wakati mwingine shida na raha. Lakini tukija kufika maeneo saa 11:30 alfajiri kwa shughuli kidogo. Lakini nimekuja kujoin na hapa, tutoka hapa tunaenda kufanya photo shoot yetu nyingine. Na niwapongeze kingine ndugu zangu wa Pepsi kwa sababu inapofika katika kufanya promotion hawana mchezo. Yaani wewe unasikia raha kwenye kufanya kitu, awareness inakuwa kubwa kwenye kuandaa. Mara nyingi mimi nikiwaga na press lazima nitapost, nitaandika kesho na press. Sikuwa na pressure kupost kwa sababu najua kabisa Pepsi washamaliza kila kitu. Na kweli nimefika hapa kila kitu. So nawashukuru sana na ndugu zetu wa mtaani. Sasa tumeleta mililita 350. Sio kila mtu anataka ile soda likawa kubwa, sasa mtu anataka kumkwama mtu sasa. Kidogo unakunywa kimaliza, nachukua na nyingine na nyingine na nyingine. So karibuni sana na watu majumbani, njoo. Nitakwambia kitu kimoja, unajua kila watu wanakuwa na contract zao hivyo. Na sasa wewe mwenyewe pia kama msanii na management yako ni kuona unatumiaje hiyo fursa katika kujiongeza katika vitu mbalimbali. Pepsi imekuwa zaidi ya familia kwangu mimi. Kuna vitu vingine ambavyo kiukweli unajua tena huwezi kuvisema hapa hadharani. Lakini vitu vingi labda niende mbali, mimi Pepsi na bahati mpaka kutengenezwa cheni na cheni yangu Pepsi nakuja. Sasa unajua ukijua cheni very expensive bwana. Kunje yule mtu bwana. Sababu unajua Waliambia toka tunaanza sema wanapenda cheni, tukutengenezee cheni. Unaona hivyo, very expensive cheni. Sasa hiyo ni kupa tu mfano, lakini matamasha mengi mengine ya nje unajua makubwa ambayo yanadhaminiwa na Pepsi. Mara nyingi sana Pepsi kwa nini tunazungumza kama kwenda kuperform, na nadhani mshana kwenye matamasha mengine hatuyasemi tu hadharani. Na sasa unapofika kwenye matamasha kama hayo, maana yake sasa wewe sasa jiongeze. Hawezi tena mtu akuletee chakula na kulikia mdomoni na kwa sababu akili hauna. Na hivyo, lakini kiukweli nimeparticipate katika sehemu kubwa sana kwenye career yangu toka tuanze kufanya kazi, na mimi nashukuru sana. Na the fact kwamba unafanya kazi na Pepsi na kutengenezea kuaminika, hata unapozungumza na mwanamuziki yote duniani, yani mtu akisikia, yani anavyoona tunafanya shughuli na Pepsi. Kwa Pepsi ni chapa kubwa duniani. Kama Pepsi wamekuamini wewe, ina maana yeye ana kila sababu ya kuamini. Unaona kama sasa kama Pepsi wameniamini wewe, ndugu yangu nani? Kwa hivyo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa kutumia fursa kujiongeza, lakini kiukweli inasaidia katika vitu tofauti tofauti. Partnership yetu imekuwa ni nzuri sana.
Cheni itakuwa na thamani gani?
Do, hapo sasa hayo utafuta tatizo la TRA baba.
Lakini kwenye hilo la cheni tuliona watu wanajadili kwamba labda cheni zako labda sio zenyewe nini, lakini kila mtu ana comment yake. Sasa kwenye hii ambayo itakuja ya Pepsi unawaambiaje?
Mie Binadamu bwana, kila mtu ana haki ya kuzungumza. Yeye mtu anamuona sawa ni yeye sema sawa. Unajua hivyo, kila mtu ana haki ya kuzungumza bwana. Kama msanii na mimi kama msanii tu, lakini nawakilisha kacha kwa damu, nawakilisha wasanii wote. Kwanza kwa wao kuwa na moyo na imani hiyo, ni kitu cha kuwapongeza, nikisimama kama upande wa tasnia ya wanamuziki. Na unajua wanamuziki tunaposhirikiana makampuni na makampuni wakitokea kama hivyo wakazungumza namna bidhaa zao zinaenda vizuri kwa ushiriki wetu, inaongeza heshima kwanza katika sanaa, lakini pia inaongeza pia pato katika tasnia ya sanaa, na pia kuwafanya hata makampuni mengine kuona kwamba kumbe wanaweza kuwatumia wasanii katika namna sahihi, njia nzuri ya kufanya biashara. Kwa hiyo rai yangu pia kwa makampuni mengine, au bwana, kuna wasanii mbalimbali wanapoona yani watutumie, kwa sababu sisi wasanii jukumu letu au moja ya karma ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia ni kuzungumza na wananchi, kuzungumza na watu. Tuna njia rahisi za kufikisha ujumbe kwa watu. Kwa wakati mwingine kuliko kuzunguka kutumia njia ndefu ya kufikisha information kupitia msanii, kuzungumza naye, inawezekana pia hata wewe kama mwenye kampuni ukapunguza cost ya kufanya hizo promotion, msanii akapata na wewe ukapata ukafanikiwa. So hichi kitu ni kikubwa na kinazidi kuongeza namna kubwa katika tasnia ya muziki na burudani kwa ujumla. Basi kiukweli kumekuwa kuna comment nyingi, watu kwanza wakisifia Wasafi Festival mwaka huu, lakini pia wakilalamika kwamba kiingilio kidogo, kama yanafanyika mambo makubwa kuliko kiingilio. Lakini nadhani kama tasnia yetu ilipo ipo katika kuonesha ina uwezo kiasi gani wa kufanya vitu kuliko kutaka kwenda kuwaminya watu chini. Unajua eh? Sasa mimi wito wangu ni wito kwa makampuni zaidi, kwa sababu unajua unapoanza kufanya revolution ya kitu, ukitaka tena kwenda kuwaminya na audience yenyewe hai make sense. Lakini makampuni nadhani wote sasa wanaona tulivyokuwa tukizungumza kwamba Wasafi Festival mwaka huu itakuwa tofauti ije kufanyika, na watu wanaona na wenyewe wanakiri, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi mazuri sana. Kwa makampuni sasa ni wakati wao wa kuleta biashara zao, tushirikiane. Ukiangalia pale Wasafi Festival kuna makampuni tofauti tofauti, na kila mtu ajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba anapata airtime anayostahili, anapata, kwa sababu kampuni inapokuja kushirikiana na sisi, sio tunakuja eti yeye hela zake eti wewe utumie hela zake, hapana. Lazima na kupitia ile shughuli inafaidikaje. So tunajitahidi kila mtu kwa nafasi yake kuhakikisha kama anapata return inayostahili. Kwa makampuni ije iwekeze zaidi ili hawa wanamuziki na wapate, kwa sababu watu wanatumia gharama ambazo wewe mwenyewe hata uliandaa tamasha una kwa yale nilowalipa hawa kiukweli jamani hawana wanatoa hela za mifukoni. Kwa hiyo tunatamani watu waendelee kulipwa vizuri zaidi, tunatamani tuwefanye mambo makubwa zaidi. Makampuni yaje yatuwezeshe zile show za kusubiria wananchi kulipa kwa uhalisia wa maisha ya Kiafrika. Kusema subiria hela mlangoni ni uongo sana, kwa sababu ukiangalia jukwaa tu lina cost hela nyingi sana. Jukwaa na mambo yanayofanyika kusafirisha watu, gharama za mambo tofauti tofauti. So wawekezaji, na tunashukuru pia Pepsi kikweli mwaka huu ametuwezesha sana, tofauti na miaka yote toka tuanze. Kiukweli. Na makampuni mengine tunawashukuru. Yes.
Ila mimi naona hili kama na mimi nilijibu kidogo.
Nadhani
Pesa.
hapo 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 hapo.
Labda nikujibu hapo hapo eh.
Ongeza tu sauti.
Labda tuseme kwamba kwanza tunawashukuru wadhamini wote. Wote tunawashukuru. Lakini cha pili, kama swali lako ulivyouliza, msanii ana haki ya kujiongeza yeye mwenyewe kwanza. Ili mradi mdhamini akishaona userious wako kama huo mwaka huu, mwakani utajipanga vizuri wa Pepsi. Hatutaondoka na hii ya mazuri sasa hivi, tutaondoka na mazuri ya baadaye. Kwa hiyo kila msanii ajiongeze, na akijiongeza ndo anatengeneza njia yake ya baadaye. Kwa la msingi ni hilo tu nilikuwa najijazie hapo.
Labda nijazie nyingine hapa ili na issue yetu ya leo hapa iende sawa.
Sawa. Sawa.
Na maybe Jasper atatufikiria kuongeza budget kwenye Wasafi Festival. Naomba message ya mwamba wao leo iende vizuri, mauzo yaongezeke sokoni.
Kabisa.
Ili na sisi tukae na Jasper kidogo aongeze budget ya Wasafi Festival.
Ni kabisa.
Kabisa. Wasanii watakuwa kwenye piki katika huo msimu, wataingia Wasafi Festival. Sasa mimi niwaambie kwamba festival bado inaendelea, tutakuwa tuko mkoa 4, tuna mikoa zaidi ya 10 kabisa. Watu waendelee kutoa nyimbo zao, waendelee kufanya vitu, wanakuwa wanaingia taratibu taratibu. Ukiangalia sasa hivi wanaenda Mbeya ni tofauti. Umeona kama Rayvanny tukua naye Sumbawanga, unaona sometimes kuja Jemori, sometimes anaingia Ben Pol, sometimes anakuja, yani wanakuja watu tofauti tofauti kiukweli, na mimi nawashukuru wasanii wote Wameipokea, haichukui Wasafi Festival eti kama swala Wasafi, lakini ni swala tamasha letu wa Tanzania. Hata the way wanavyoperform, hata tunapotoka kuzungumza, yaani watu wamepania kuonesha Watanzania tuna talent kiasi gani. So wasanii wengine tofauti tofauti tutaendelea kuwaona, yani wasisitize watu waweke mawe.